Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa SUNRISE TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Karibu sana kwenye darasa letu la leo. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza pilipili ya embe au wengi wanaita achari ya embe. Kwa lugha ya kigeni wanaita mango pickle. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Leo utajifunza mengi sana kuhusu pilipili ya embe, ila mafunzo zaidi yapo kwenye darasa la usindikaji. Twende kwenye namna ya utengenezaji. Ilikuwa nyumbani hii ni mwembe kama unavyoona hivyo, nikatuma watoto wakapopoa maembe, na kama hapo kama unavyoona wanazidi kuyaokota yale ambayo yamedondoshwa chini. Unaona hayo maembe yamezidi kujaa hapo, yanaokotwa hivyo. Tunatumia rasilimali ambazo zimetuzunguka. Leo nilikuwa na watoto tu ndo ambao nilidili nao hii kazi. Nikawaambia waanze kuweka kwenye hilo beseni embe zote ambazo zimekuwa zimedondoshwa kwenye ule mwembe. Wanawekwa embe hivyo. Hapa kuna watoto wengi, kuna mmoja anaitwa Grani, Samaila, Naila, bila kusahau kuna Faliat na Kian. Hao ndio watoto ambao wamenisaidia kufanya video hii mwanzoni kabisa muda naanza kufanya. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuweka maembe kama hivyo unavyoona hapo. Maembe yanawekwa kwenye beseni kama hivyo. Basi baada ya hapa nikaanza kuosha maembe yangu kama hivyo unavyoona hapa. Hii ni fursa moja ya fursa kubwa sana, wengi hawaijuagi kama maembe haya ya sasa. Zamani achari ilivyokuwa inatengenezwa zamani tofauti na siku hizi. Kidogo siku hizi kuna madoido yameongezeka na imepelekea kuongeza wateja wengi sana. Achari hizi tunazitengeneza kwa aina tatu: smoked, mona mango pickle, hot mango pickle na sweet mango pickle.
Mtaumizana hapo, tokeni hapo.
Zote moja, smoked ni ile ambayo inakuwa na asili ya moshi. Maana yake zile malighafi zake zinazowekwa kama pilipili zinawekwa kwenye moto, zinachomwa kama mishikaki. Alafu hot inawekwa pilipili nyingi, inakuwa kali sana. Alafu sweet ni kama hiyo, inakuwa na pilipili chache, pilipili inasikika kwa mbali. Kwa hiyo hata kama yule mtu ambaye hali pilipili anaweza kula hii sweet mango pickle. Baada ya kuosha nikaanza kukata kama hivyo na kuonyesha namna gani nakata. Nikaweka alama hivyo, nikakata ya kwanza, nikakata sehemu ya pili, nikakata sehemu ya tatu. Mimi nataka vipande vile, nakata na maganda yake. Umeona? Vipande vile kama hivyo unavyoviona hapo. Baada ya hapa navikata pembeni kama hivyo. Kata vipande kama hivyo, afu baadaye unavikata. Kwa hiyo nikuonyesha kwa kiasi kidogo tu, ila baadaye utaona nyingi kwa sababu nilisaidiwa na watu wengi ambao walikuwepo hapa, walinisaidia hizi kazi. Nikiwa nyumbani hivi kazi huwa sifanyi mimi, wanafanya dada zangu nini, mimi huwa nawaelekeza tu. Kwa hiyo video imefanywa home, nyumbani. Yaani nyumbani nasema ile sehemu ambayo tumezaliwa. Kwa sababu mimi kuna sehemu naishi na maisha yangu, alafu huwa sometimes wanawatembelea nyumbani. Kwa hiyo video imefanyika nyumbani kabisa. Kwa hiyo kwa sababu haya maembe ingekuwa Dar es Salaam tungeenda kununua stereo, tungeenda kununulia Mbande au tungeenda kununua wapi. Ila ukiwa nyumbani haya maembe unayaangua tu, yapo tu kwa msimu ule, yapo tu nyumbani. Na hivi inavyofanyika unaweza ukafanya kwenye mbilimbi hivi hivi. Sema mbilimbi unazikata katikati, unatoa ile mstari wa katikati, unazifanya hivi hivi, nayo ni sawa tu. Utofauti wa mbilimbi piko na mango piko ni neno lenyewe mbilimbi na embe. Kwa hiyo sehemu ya embe unaweka mbilimbi. Baada ya hapa takuwa nimezikata nyingi kama hizo unavyoziona hapo. Umeona vipande tunaviweka humo. Hivyo. Umeona hivyo vilivyokuwa vingi na zingine zimeanza kuiva. Unaona kwa mbali? Ila sisi nataka hizo mbichi changa changa, hizo ndo ambazo tunazitumia katika kupika hii mango piko. Hapo mbele nitakuchekesha kitu, ila ni namna tu ambavyo inakuwa. Hapa maembe yangu kama haya yako tayari, nilikuwa napunguza ukubwa yale mengine. Huyu ambaye anafanya kazi hapa ni dada yangu anaitwa Mariam. Tuendelee. Tuendelee. Baada ya hapa naweka chumvi kama hivyo unavyoona. Naweka chumvi chini. Nikishaweka chumvi naanza kuweka maembe. Hii inatumia chumvi nyingi, kwa hiyo utaweka maembe ili yasiharibike. Unaona, naweka embe hivyo, nikishaweka kiasi naweka na chumvi juu. Unaona, naweka chumvi ndio kusindika huko jamani. Nikishaweka chumvi hivyo naweka maembe. Weka embe zako vizuri kabisa kama hapo, sambaza, weka chumvi tena.
Basi utakuwa unafanya mchezo, unaweka chumvi kiasi, unasambaza hadi juu pale. Ukimaliza unaweka chumvi pia, alafu utafunga ndoo yako. Hakikisha ndoo hiyo ndoo inafunga au jaba lako linafunga mbaa vizuri kabisa. Kwa msimu unaweza ukatengeneza hii process ukasindika embe hata jaba 7, jaba 4, alafu hizo embe ukawa unatumia kutengenezea pilipili na kuziuza. Ni moja ya biashara mzuri sana. Kwa hiyo hapa umeona ndoo ya kwanza ilikuwa imejaa, kwa hiyo kama hivyo mimi niliweka ndoo mbili. Utakuwa unazishindilia kama hivyo, na hapo juu usisahau kuweka chumvi kama hivyo. Umeona? Sasa siku ya kutengeneza imefika. Hapa bwana palipita siku nyingi. Ngoja nikuelekeze kwanza afu tutaendelea. Nilikata maembe, karoti, tangawizi, umeona hii hapa kitunguu saumu, umeona? Hizi hapa na pilipili. Hizi bwana zipo za aina mbili. Ninavyoziandaa kuna zingine nakwenda kuzisaga, kuna zingine naziweka moja kwa moja. Kwa hiyo hizi hapa zipo kwenye klasi ya kusagwa. Inabidi isagwe na blender, na hii hapa nayoweka sasa ni hoho. Blender yangu ni kama hiyo unavyoiona hapa. Natumia ni kampuni ya kati ya Silvercrest na Kenwood. Ngoja tutaisoma hapo chini. Hii bwana ni Silvercrest. Nitaisaga kama hivyo unavyoona. Mchanganyiko nakwenda kuweka kwenye ile sufuria. Kwa hiyo mchanganyiko huu unausaga. Umeona? Baada ya hapo unaendelea kusaga ule mchanganyiko wote uweze kuisha. Umeona? Hapa sasa naweka hii hapa inaitwa cumin, binzari nyembamba naweka huko, hamna ya unga. Mimi nimezoea kutumia ya unga. Hii naisaga moja kwa moja na mchanganyiko kidogo ili kuleta harufu nzuri yenye kuvutia. Baada hapa tukarudi jikoni. Hapa ni jikoni. Jiko ambalo natumia hapa ni la kuni. Tuliweka mafuta kama hivyo unavyoona hapa. Vipimo kila kitu vipo. Karibu sana kujifunza kwenye darasa letu la usindikaji. Utajifunza pilipili za aina nyingi za matone, smoked chili, hot chili na sweet chili, pilipili za maji za kusaga, za chipsi zenye faida kubwa, kila kitu utajifunza huko. Baada ya hapa niliweka hii inaitwa vitunguu maji, nikaanza kuvisambaza kama hivyo. Umeona? Wataalamu waliweka hoho kama hivyo. Hapa unaweka vile vitu vyote ambavyo havikusagwa. Nilikwambia viko phase mbili, kuna phase imesagwa, kuna phase haijasagwa. Kwa hata kama umeandaa nusu tunaenda kusaga, nusu tunaenda kuipika moja kwa moja. Baada hapo umeona hii karoti hii haijakatwa mapande makubwa, hii imegratiwa kama hivyo, nayo hii tunaenda kuichanganya kwenye pishi letu hivyo. Hakikisha unakuwa na moto wa wastani, usio na moto mkubwa. Baada hapa nakwenda kuweka tomato paste kama hivyo. Ukikosa tomato paste tumia hata nyanya tu za kutosha, basi unaweza ukatumia. Sio lazima utumie tomato paste. Kwa hiyo hivyo unaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Unaweka tomato paste kama hivyo, unaendelea kuchanganya safi kabisa. Hii ndio tomato paste ambayo nimeitumia, nadhani kampuni maarufu ni hiyo Lady Gold. Basi hapo naendelea. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nilifuata, niliweka pilipili ya unga. Nikaweka na pilipili hii hapa ambazo hazijasagwa kama hizi hapo. Niliweka pilipili ya unga bwana. Kwa hiyo unatumia na pilipili ya unga. Niliweka pilipili hizo ambazo hazijasagwa kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa niliweka hiki kitu kinaitwa mapapai. Haya ni mapapai machanga. Unamenya vizuri unaweka pia. Baada ya hapa naona mchanganyiko wako uko hivyo, na kwenda kuweka ule mchanganyiko na ambao niliusaga ule kama unaukumbuka. Ndio nakwenda kuchanganya hivyo. Usisahau kuonja chumvi, ukaweka na chumvi pia. Ila chumvi safi. Sasa yale maembe ambayo tuliyasindika yalikaa zaidi ya miezi 4 kwa sababu mimi niliyasindika alafu niliondoka. Umeona jiko langu hilo? Kwa hiyo nilivyorudi bado yale maembe yapo na yana survive safi kabisa. Kwa hiyo nilianza kuyaosha. Ukiwa unayatoa tu cha kwanza unayaosha zaidi ya mara 3 hadi 4. Maji unatia maji unayaosha safi, unayachuja, unaweka maji tena unayaosha hadi chumvi yote ipotee. Kwa hiyo hakikisha unaonja chumvi. Kwa hiyo pishi langu kama hilo linachemka hapo, nadhani umeona hivyo. Tumeweka ile michanganyiko yako yote pale. Kitu ambacho kimebaki hapa kuweka ni yale maembe. Umeona kama hivyo. Tutakwenda kuweka maembe safi kabisa. Unaona hapo diko limeanza kunukia safi kabisa. Watu wasema hapa leo panapikwa pilau, hapa panapikwa biliani hapa leo. Watu wakaambia hiyo pilipili bwana sio biliani. Umeona haya maembe nimeyachuja baadaye nikaweka maji kama hivyo. Yale maembe yamekaa zaidi ya miezi 3.
Yanaweza kukaa hata miezi 6. Isipokuwa pale zamani, ukihisi zamani, ujue pale unaongeza chumvi. Kwa hiyo hapa muona naweka maembe ili niweze kuyageuza hivyo na yaweze kuchanganyika kwenye mchanganyiko wetu huo. Kwa hiyo hapa unachanganya vizuri kabisa hivyo mchanganyiko wako uweze kuchanganyika safi kabisa, sawa bini sawia. Usisahau kujiunga darasa letu la usindikaji, utajifunza pilipili za aina mbalimbali, tomato sauce, peanut butter, utakwenda kujifunza viungo vya aina mbalimbali, pilau masala, tea masala, biriani masala, chicken masala, fish masala, utakwenda kujifunza curry powder na vitu kadha wa kadha utajifunza. Karibu sana kwenye darasa letu la usindikaji, darasa letu kubwa kabisa. Nitumie message WhatsApp niambie Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa la usindikaji. Baada ya hapa niliongeza maji kama hivyo unavyoona ili mchanganyiko wangu uweze kuwa mwingi zaidi na uweze kuiva. Hapo ya mwisho niliweka nyanya ya kusaga. Nilisaga nyanya niliweka hapo. Kwa hiyo ninaendelea kuchanganya hivyo na nikauacha uchemke hadi uwe sawa bin sawia. Kwa nini niliongeza maji? Palikuwa na mpishano wa mapishi. Aliyeweka chumvi aliweka chumvi nyingi sana ikazidi. Kwa hiyo sasa ukiweka chumvi ikizidi unaongeza maji kidogo ili kupunguza ule ukali wa chumvi. Nadhani ukaingia usiku kabisa, pilipili yetu ilikuwa imeshaiva, tukaipua, asubuhi ndo tuliipaki. Kwa hiyo hapa tunaosha vyupa vyetu kwa maji ya joto kama unavyoona hapa. Umeona? Kwa maji ya joto. Baada ya hapa tukaanza kupaki. Tulipaki hivyo. Umeona ilipakiwa safi kabisa pilipili kama hivyo unavyoona hapo. Pilipili fantastic inanukia. Watu wote humo ndani kuna nini? Humo ndani kuna nini? Bwana, hiyo ni pilipili. Umeona wenyewe wanaita achari. Kama unataka iwe kali tunaongeza pilipili tu zinakuwa kali zaidi. Kama unataka iwe sio kali, mimi nakula pilipili kali sana ila watu wengi wanaonizunguka hawali pilipili kali. Kwa hiyo tulitengeneza pilipili ya kawaida kutokana na wateja wako wanasemaje. Umeona? Kama hivyo naendelea hapo kuweka na paki pilipili yangu vizuri kabisa ili niweze kuweka lebo na kufunga juu na niwepeleke sokoni. Kwa hiyo hapo naendelea kama hivyo unavyoona, naendelea kufanya kazi hiyo mwanzo mpaka mwisho. Umeona? Wewe usisahau kuniambia Mwalimu Saranga naangalia video hii nikiwa Arusha, Mwalimu Saranga naangalia video hii nikiwa Pwani, Mwalimu Saranga naangalia video hii nikiwa Mlimba Morogoro, Mwalimu Saranga naangalia video hii nikiwa wapi kule Njombe, popote pale ulipo, hebu comment hapo, hata ikawa nje ya nchi, Kenya, watu wangu wa Naivasha, Nairobi, nadhani wengi mnatufuatilia. Weka kwenye comment yako hapo, sisi tutakujibu. Umeona pilipili ilikuwa kama hivyo, kama hivyo. Ipo safi kabisa kama hivyo, safi sawa bini sawia. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa nakwenda kuanza kufunga kama hivyo. Safi kabisa, hivyo anafunga hapo. Huyu anayefunga dada yangu anaitwa Tashilifa. Kwa hiyo hapo wapo wengi wengi sana ambao wanafanya kazi hiyo. Mimi mwenyewe labda nilikuwa kwenye kamera tu. Umeona? Zinafungwa hapo pilipili safi kabisa. Zinafungwa hizo, zikifungwa na sealed hapo ruhusi kufungua, ukifungua ndio umetoa hiyo sealed. Kwa hiyo zimefungwa pilipili safi kabisa kama hizo unavyoziona hapa, zinavutia. Kama mlaji wa pilipili huko mate yamekutoka. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hapa sasa tunakwenda kuweka lebo. Unazifuta pilipili zako vizuri kabisa ili uweze kubandika lebo. Lebo yetu ni ile ile ambayo huwa tunaitumia siku zote. Sunrise Mango Pickle, achari ya embe kama hiyo unavyoiona. Hii lebo ya Sunrise wenyewe. Sunrise ndio mmiliki Mwalimu Saranga. Kwa hiyo hii ndio lebo yetu ambayo tunaitumiaga. Wengi wameanza kuiona kwenye Mango Pickle ile video ya mwanzo, na hata kwenye Mbilimbi Pickle haina tofauti sana hizi nini hizi lebo. Kwa hiyo kama hivyo tunaenda kuziweka hizi lebo safi kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Wengi wanazipenda sana hizi pilipili, wengi walivutiwa nazo sana hizi pilipili. Kwa hiyo pilipili moja ilikuwa fantastic tamu bara. Kwa hiyo ni pilipili ambayo mtu ukimuuzia huwa tunaziuzaga shilingi 5,000. Umeona? Mtu ukimuuzia hata mwanzo ukimuuzia 3,000 afu ukamwambia bei yake 5,000, alafu baadaye akaja kununua kwa 5,000, yani ana muda mrefu anakuja kununua tena.
Ni pilipili zinavutia sana, ni tamu sana na zinakupa appetite ya kula. Kwa hiyo kama ushawahi kula pilipili hii lazima uvutiwe nayo, na hata ukinunua mara ya kwanza, hata ukikuta inauzwa 10,000 utainunua. Kwa hiyo pilipili zetu baada ya kuziweka lebo zilikuwa kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Kwa haraka haraka hapo ukizihesabu zipo kama chupa 27. Umeona? Mimi ningepaki mwenyewe ningepata chupa 30. Kwa vile nilitoa maelekezo walijaza hadi juu. Kanuni ya usindikaji utakiwa ujaze hadi juu. Unaacha tu kanafasi pale kahewa. Kwa hiyo hizi chupa, kwa pishi lile tunapata chupa 30. Tukiuza 5,000 5,000 shilingi ngapi? 150,000. Kwa hiyo gharama za uzalishaji haziwezi kufika 60,000. Umeona? Utakuwa umetengeneza pesa ya mtindo huo. Usikae ukabweteka ukasema mambo kazi hamna. Usikae ukabweteka, hebu buni kitu chochote kile ambacho utakifanya kwa kawaida na kwenda kukifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida na kikakuingizia pesa. Leo nimekusogezea mchongo hapa wa mango piko. Zipo michongo mingi mitaani, mbilimbi nyingi zinaoza. Wewe chukua hiyo kama fursa, njoo jifunze kwa Saranga, ujifunze kutengeneza hizo mbilimbi. Kuna vitu hatujavielekeza hapo, kama tumepreserve vipi ili isiharibike, mambo gani ya kuzingatia ili isiharibike. Karibu kwenye darasa letu la WhatsApp, tutakuelekeza namna gani unafanya ili pilipili yako isiharibike. Ukishatengeneza hivi pilipili unaiacha ndani ya siku 3, unaiangalia kama iko sawa, unaisukuma sokoni, unaipeleka sokoni, unauza. Wai mango piko shilingi 5,000, wai mango piko shilingi 5,000. Wateja watasema nipe hapa, nipe hapa, au lete moja tuonje. Unawafungulia moja, wanaonja. Kama mtu anakula chakula unamwekea pembeni ya chakula anaonja. Usisahau kuweka pilipili ya kuonja. Kwa hiyo karibu sana, nikutakie siku njema. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Lengo kuifikisha chaneli hii iwe na subscriber 100, sio 100, K100, yani 100,000. Mimi peke yangu siwezi, nyinyi ndo ambao mnauweza mkasubscribe, mkashare video hizi kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Usisahau kujiunga na madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mengi sana yanayohusu ujasiriamali. Nikutakie siku njema, kwa moyo mkunjufu na kuaga. Bye.